Murkomen. Unajua huyu Murkomen ni waziri na rafiki yangu sana. Na ni relative yangu. Na mwenye alitukaisha mimi na Murkomen tukajua relative ni huyu Senge. Nikifungua nyumba kule Kapseret. Waziri, nakushukuru. Nilikuomba nikakwambia acha nikuwe naibu wako waziri. Hata kama silipi chochote, acha tu nikae hapo chini yako. Ndio tupange maneno mengine na wewe tusaidiane. Lakini mimi nataka nikushukuru. Mambo na parties, wale waizi, wale wakora. Wakati nilienda huko kufanya mambo ya usalama, hapo ndio nilijua mambo mingi. Nikajua mlikuwa mara kwanza wanajua wanasema, oh, tunauliwa na Pokot, tunauliwa na Pokot. Lakini tulio tukagundua sio wanauliwa na Pokot na sio Pokot wanao Marakwet. Tuko na wakora upande wa Marakwet na tuko na wakora kutoka Pokot na tuko na wakora kutoka Turkana na ile belt yote. Kipchumba, mimi nataka nikwambie, kanyagia hapo na msikie. Unajua waziri labda atasema vitu zingine, acha mimi niseme. Msikie na mwambie hawa watu, kama kuna mtu bado ako na bunduki apeleke polepole, arudishe tu mwenyewe peke yake, atafute bishop, atafute padri, atafute nani, arudishe bunduki peke yake. Na Kipchumba, ukimaliza hii raundi, tukisikia tu mtu hata tu ati amesikia ako na bunduki, hata usipiga risasi, tunapiga bomu hapo ndio uelewe au si azidisi. Nyinyi mnasikia? Nyinyi watu wa Kapchorwa mmekuwa mkisikia watu wakilia huko chini. Si karibu kila familia wako na wamezika watu. Tunataka tutangazia wakora taratibu, pole pole, rudisha bunduki mwenyewe. Usirudisha bunduki usijali. Kuna safari nyingine nzuri sana ya watu kama hao. Watembee wote. Na kujipangalia hapo kabisa. Usihurumie mtu hata kama ni ndugu yako, hata kama ni ndugu yangu. Bora hapo na bunduki atembee. Nyinyi mnasikia? Na kama nyinyi mlikuwa mnaletewa ng'ombe na wakora, waende wasiende, watembee wasitembee. Ya mkae na hiyo ndio tupate usalama katika nchi yetu.